Hello, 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 hello. What's up, what's up guys? Again, welcome again back to LevyneTV. So guys, tuko hapa hivi in another episode. So ukiweza kuangalia hapa hivi, Baba Kate yuko hapa hivi, Kate yuko hapa hivi, Bernice yuko hapa hivi. So as you know, the previous episode tunaona kwamba Bernice aliweza kumea mkia. So Baba Kate amekuja hapa hivi akapigia Kate simu akakuja hapa. So you want to know like kunaenda vipi? Baba Kate, mambo vipi?
Mambo poa kabisa. Lakini nimeshangaa ile kitu ambayo nimeitiwa hapa, nimeona kama huyu mtoto sasa hali yake sio mzuri sana. Sio ndio sababu nataka nijue kwa nini hizi vitu zimefika pale imefika saa hii. Yeah. Na nimekasirika sana ile ambayo sio mzuri sana kwa sababu huu mtoto kufanyia dadake kama kitu kama hii sio mzuri. So nataka nimuulize kwa nini amefanya kitu kama hiyo.
Mimi kwa nini nime
Yeah. Sasa unaweza fanyia dadako kitu kama hii kwa nini?
Daddy si anakataa na vitu zangu. Anakataa.
Hata kama ni wewe, huwezi
No, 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 no,
Ai.
kuniambia kitu kama hiyo, unajibu aje?
daddy, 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 tafadhali, tafadhali.
Si daddy, si huyu alikataa na pesa zangu ndo maana mimi nina nini nilitumia daktari.
Sasa tumie daktari huyu mwenzako anaweza kuwa na mkia.
Si umwambie rudishe pesa yangu. Mwambie rudishe nyumba yangu.
Hata kama ni wewe, wacha kunijibu vile unanijibu hivyo.
Sorry.
Unajibu aje? Unaona vile sasa dadako anateseka.
Pole.
Unaniambia nini?
Sorry. Lakini mimi hakuna kitu nimefanya mbaya. Mimi anafaa akae hivyo mpaka arudishe vitu zangu.
Daddy muongeleshe.
Eh?
Niongeleshe niambiwe nini? Rudisha vitu zangu.
Muongeleshe.
Rudisha vitu zangu.
Muongeleshe nitoe hii kitu.
We, rudisha vitu zangu msichana. Unajua I know haulii, najua haulii, najua siku leo unalia.
Mi hakuna vitu niko nazo.
Rudisha vitu zangu.
Hakuna vitu niko nazo.
Eh? Eti?
Sina vitu zozote.
Si yeye alisema last time bwana yangu kwani ni vibaya kuchukua bwana ya mtu? Kama wewe na bwana yako si mimi nakuchukua. We, vitu zangu, nyumba yangu.
Daddy muongeleshe.
Daddy muongeleshe nini? Aniambie nini?
Sasa Baba Kate nikuulize. Wewe unasema kwamba sio vizuri kumfanyia hivi. Huyu msichana wako amechukua vitu zake akachukua ni
Na akinitesa mimi hakuwa anasikia vibaya. Na last time alikuwa na kiburi sana, hakuwa hata kusikia nikiongea. Daddy, mimi sioni kama nimefanya kitu yoyote wrong.
Unajua kuna kitu nilikwambia, lazima hii kitu tuongee ni polepole tuone vile inakuwa. Sasa hii kuna kitendo hata kama alichukua mali yako.
Asikizi.
Sasa unaweza muachia kufanyia kitendo hivi mpaka uache kunijibu hivyo, wewe mtoto wache kunijibu hivyo.
Daddy, mtoto wako asikizangi. Sorry, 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 sorry.
Unajibu aje? Wewe unaweza kama mtoto hata kama wewe unaweza hata kwa daktari alafu amfanyie mtoto wako dadako kama kitu kama hiyo.
Lakini daddy, hata wewe uko fair.
Hata kama alichukua mali, hata kama alichukua pesa yako, hata kama alichukua shamba yako, unaweza mwekea mtu mkia.
Hata wewe hauko fair.
Mwambie nitoe hii kitu.
Sasa mkia mtu anaweza kuwa na mkia aje? Wewe sasa unasikia mzuri?
Daddy, hata wewe hauko fair.
Sitaki vitu kama hizo, nataka make sure ufanye juu chini, utolee kitu kama hiyo. Hakuna kitu vile unaweza kumfanyia. Tulisema kwamba lazima tukae chini tuongee.
Lakini hatujaongea.
Sasa ile tunataka tuongee, alafu wewe unamwekea mtu, unaenda kwa daktari alafu anamwekea mkia.
Daddy, si last time tulikuwa tunataka
Anamwekea mkia aje? Msichana yangu mzuri sana unaweka mkia aje?
mzuri. Huyu mzuri.
Alafu unamwekea mkia.
Daddy, kuna kitu niambii?
Wewe ukiwekea mkia inaonekana aje?
Kuna kitu mmepanga yenye hamniambii?
Hakuna kitu kama, lakini wewe mfanyie kitu.
Mbona uko side yake?
Lakini nilikwambia lazima tuongee kama mimi ni mzazi wako. Lazima nikwambie ili kitu mzuri. Tukae chini tuzungumuze, tuone vile atakusamea utamsamea.
Lakini yeye hakuwa anasikiza.
Alafu unaenda kwa uganga kufanya kitu kama hiyo aje?
Yeye hakuwa anasikiza akiambiwa.
Baba Kate, tujaenda kwa mganga. Hata kitu hiko ni kwamba huyu ndiye alienda kwa uganga. Alikuwa anataka kumwekea Kate huo mkia. Na bi daktari akuja akaomba mkia umemgeukia, yeye ndiye akamea.
So yeye mwenyewe ndo aliendea alialia uganga kwa huyu ndio sababu akanicho.
Huyu ndiye alikuwa anaenda uganga amwekee huyu. Daktari akaomba ikamgeukia.
Alafu sasa tukifika hapa hivi mimi ndo mbaya.
Kwa hivyo hii maneno si lazima tukae chini tuangalie vile tunaweza sameana kwa kila mtu.
Lakini yeye hapendi kuambiwa. Anajua hata sikulia analia. Crocodile tears. I know you very well msichana. Unyamaze na ulete vitu zangu. Jifanye hapo unalia. I know you're not crying.
So unaona vile anakaa. So lazima tuangalie kitu tukae chini.
Si hii mkia mimi ndo alikuwa anafaa kuwekea? Alikuwa anatafuta mimi ndo aniwekee. Kimemramba sasa. Adil nayo. Mimi hakuna kitu wrong nimefanya.
Mimi naona kama hii kitendo sio mzuri sana.
Lakini yeye angenifanyia mimi dadu ungesema aje?
Sisi tulisema tunakaa chini tunazungumza, yeye mwenyewe asikufanyie vitendo kama hizo.
Angenifanyia hivyo ungekuwa umekaa, ungekaa chini umwambie.
Unajua kuna vitendo zingine hata kama mimi ni mzazi lazima niwaongeleshe kama watoto wangu.
Mtoto hasikiangi.
Lakini
At least mimi ninakusikia, huyu hasikiangi. Hata akiambiwa hasikii. Mimi hakuna kitu mbaya nimefanya. Mimi dadi, mimi mwambie tu arudishe vitu zangu tuachane roho safi. Anipatie vitu zangu tuachane roho safi.
so vitu zake unasema utamrudishia siku gani?
Jibu swali. Unaniangalia aje? Ona huyu msichana.
Mi sina vitu zake.
Eh?
Sina vitu zozote.
Nasikia anasema kwamba hana vitu.
Unasikia?
Si wakati ule si tulikuwa tumeongea tukasema kwamba wewe mwenyewe ulichukua mpaka
Unasikia? Dadi unamuongelesha pole pole, mtandike. Mtandike ama unipe ruhusa mimi nimtandike mwenyewe.
Si ulisema ulikuwa na kitu ambao ulisema ulichukua mpaka
Mbona nakubembeleza wewe?
Hakuna vitu niko nazo.
ukachukua bwanake, na tulisema kwamba lazima tufanye tukae chini tuongee. Sasa hiyo unaona vile kitendo imekurudia.
Utakaa na hiyo mkia, utatembea hivyo mbele ya watu. Hivyo una
Lakini wewe pia jaribu juu chini sasa umsamehe dadako.
Kajaribu juu chini jamani.
Dadi nimsamehe. Dadi uko serious?
Sasa mtu kukaa na mkia kama hii, hata wewe pia unaona inakuwa namna gani?
Hey! Ukifanya mchezo nitakuwekea mpaka kwato. Unajua kwato ni nini? Hooves. Unasikia? Unasikia wewe? Mimi dadi hakuna kitu mimi nafanya ya kubadilisha hapo. Mwambie anipe vitu zangu. Unasikia ameanza kukana. Ana we Bernice. Jifanye hapo unajua unanisikiza.
Wewe jaribu sema vile tunaweza fanya, kwa sababu sasa ukianza kukua na vitu kama hizi, lakini nyinyi mambo yenu itakuwa ngumu. Hata community wanatuona aje? Wanatuona aje?
Unajua Baba Bernice, hata kama ni wewe ni kama unaegemea upande mmoja.
Ehe.
Mwanzo huyu wakati amekosa au kuna unataka venye umefokea unamwambia sijui ongea kwa utaratibu nini nini, unaona? Like sasa unajua tunaanza kufikiria kwani kuna kitu ambacho kinaendelea na hatujui ama kwenda vipi?
Muulize dadi, wewe niambie. Mimi nakuheshimu, nakuheshimu vibaya sana. Lakini the more unaendelea kuongelea Bernice, unaanza kunishautia mimi ati kwa sababu namuongelesha vibaya. Inakaa ni kama kuna kitu uniambii. Kama kuna anything nimeplan na wao, let me just be an overthinker for once. Bernice, Lynn, wana orchestrate plans against mimi na Derek. Wewe huko unajua.
Mimi sikuwa najua.
Eh?
Sikuwa najua, lakini si niliwaongelesha last time. Si niliwaongelesha?
Hivyo vile unaongeanga pole pole hivi.
Niliwaambia pole pole, lakini sasa hii kitendo ambao umefanya sasa hii ndio kitendo mbaya sana zaidi. Kwa sababu mali mtu akichukua mali ni zako, na nilisema sasa hii naye kitu umemfanyia leo sio mzuri.
Dadi uko side ya nani? Uko side yangu ama side ya Bernice? Dadi uko side yangu ama side ya Bernice?
Nyinyi wote watoto wangu kwa kusema kweli, lakini kitendo kama hii sasa ndio ngumu zaidi, kwa sababu wewe mtoto
Dadi unafurahia mimi nikaa bila hiyo miaka yote nimekuwa nikifanya kazi, unafurahia nikaa bila nyumba yangu mtu ameninyang'anya?
hiyo already nisikize. Last time nilikuambia kwamba lazima msikize ile kitu nasema.
Wewe unisikizi? It's like you don't even understand.
Si ndio sababu tulisema kwamba msichana dadako aangalie vile atakurudishia zile vitu alichukua.
Na si umwambie, mwambie.
Lakini wewe umeenda kinyume, sasa tumemwekea mkia. Sasa wewe kumwambia mkia, sasa yeye ni mnyama. Amekuwa mnyama tena.
Mimi hakuna kitu nabadilisha hapo dadi.
Tena umemwekea mkia tena, mkia refu sana.
Mimi nitamuongezea mpaka kwato.
Mzee, mbona unatetea Bernice sana hivi?
Kitendo ya saa hii ndio nguvu zaidi. Mtu mwanaume.
Hii kitendo unazilinganisha na nyumba ya Kate kuchukuliwa na mali yake.
Na bwana yangu.
Kuna kitu ambao tulisema kwamba lazima yeye mwenyewe make sure ya kwamba amerudisha mali vile inatakikana.
Lakini si anakataa kusikia. Si unasikia anasema hakuna kitu yangu ako nayo na anajua ako nazo. Anasema hakuna kitu yangu ako nayo. Mimi sasa nilikuwa nifanye.
We unasema namna gani we kuna mali unaweza mrudishia. Sasa ukikaa na mali mkia kama hii, si unaona hiyo kitu kibaya sana.
Acha kumuuliza kama kuna mali unaweza mrudishia. Mwambie mali ya Kate, patia Kate.
Utampatia hizo vitu zake?
Si dadi, si utampatia, mwambie nipatie.
Hakuna vitu niko nazo.
Si
Hakuna vitu niko nazo.
Hakuna kitu kunazo.
Eh.
Asemaje?
Sina kitu yoyote. Hata hiyo mali sina.
Nyinyi watu wawili kuna kitu mniambia. Sorry.
We? Sawa, wewe unaamua tufanye vipi?
Kitu ambacho tunaweza fanya,
Ama sababu ambayo maybe wewe umekuja ukamuita Kate hapa hivi. Na uliniita kwa uchungu sana kama mimi nilikuwa nataka kunigombeza. Unaona tufanye vipi?
Kitu ambacho kwa nini nimemuita ni sababu ile kitendo ambayo amefanya kwa huyu dadake ni ngumu sana. Kwa sababu kuwekea mtu mkia, ingawa hata kama alichukua mali. So nilikuwa naomba tena yeye mwenyewe tufanye juu chini amsamehe, alafu tuone vile mali yake itarudishwa kuliko kumwekea sasa tena mumwekee tena mkia refu sana.
Angemwekea fupi.
Mkia hata sasa yeye mwenyewe hata hawezi hata kaa, hata angalia vile amekaa, amekalia sasa mkia ni refu sana, hata yeye mwenyewe hana huruma. Though mali inaweza rudishwa, lakini kitendo kama hii sasa unajua sasa ni ngumu sana. So inafaa sasa hii kitu tukae chini tuzungumuze, tuone vile watasameheana, tuone mambo itakuwa mzuri.
Daddy, let me tell you one thing. Naona ni kama kuna vitu mnapanga behind my back. And you know what? Nitaanza kufanya hizi vitu peke yangu. I will do these things by my own and I won't listen to anybody's advice. Daddy, huu unaongelelea mkia, mkia peke yake. Bwana yangu hauongelelei. Mali zangu zenye amechukua hauongelelei.
Nyumba yangu hauongelelei. Sweat yenye nimesweat all those years nikijaribu kubuild life yangu na life ya familia yangu hauongelelei. Huyu mtu amepata mtoto na bwana yangu hauongelelei, alafu unaongelelea mkia. Seriously.
Hizo vitu nilikwambia vizuri sana, tulishaongea mpaka tukasema tuone kwa tumsameane, tuone vile atarudi.
Lakini huyu msichana asikiangi.
Si tumesema atarudi, hata wewe mwenyewe unaenda ahead tena umfanyia vitu kama tendo kama hizi.
Si hasikii, si dadi umemuuliza haina, si amesema hana kitu yoyote yangu. Si amesema hana kitu yoyote yangu. Hakubali makosa yake. Sasa mimi nitamfanyia.
So hili kitu naona lazima tukae chini tuzungumze tuone, kwa sababu kufanyia kitendo kama hii sasa sio mzuri.
Tunazungumza nini? Tumekuwa tukiongea dadi, tunazungumza nini saa hii? Tunazungumza nini surely?
Sasa unaweza enda tu ahead mpaka sasa hata kumuue. Ukianza kitendo kama sasa unataka kumuua. Na yeye mwenyewe hajakuua.
Hii kiburi yake
Unaona kitu kama hii.
Ukisema hajamuua unamaanisha vipi?
Kuma sasa kitendo kama mtu amwekee mkia, which means ako tu karibu kumfanyia hata kitendo ingine ile aage atoke dunia.
Mm.
Eh? Kwa sababu ya mali ya dunia.
Hiyo mkiwa unasikia inakupeleka aje? Eh?
na bado uko na kiburi, ni kumaanisha hakuna kitu na feel.
Uchungu.
Bado uko na kiburi. Kubali uko na vitu zangu na urudishe msichana. Uko na familia yako, ndio focus na familia yako na watoto wako. Okay, dadi uliniita, niambie sasa kitu uliniitia mimi. Niende zangu.
Ile kitu nilikuitia ni kwamba sasa
Na si kuniambia nimuondolee mkia juu simuondolei.
unanipatia mashaka, mimi ni babako. So lazima usikize ile kitu nakwambia.
Sorry.
Mimi nimekuita kwa sababu mimi ni mzazi wako na nyinyi wote ni watoto wangu. So lazima ni make sure tumewakalisha chini tuone ni kitu gani mzuri ambayo inafaa tufanye.
Lakini mimi unisikizi.
So mimi nimekuita kwa sababu ya huruma huyu, wewe wakati ule niliwaongelesha.
Wewe unihurumii mimi, unamhurumia wewe unihurumii mimi.
Sina nakuhurumia. Sasa unataka nikuhurumie mpaka nipigane hapa? Mimi siwezi pigana na nyinyi hapa. Afadhali usikize ile kitu nakwambia. Saa hii nimekuita kwa sababu hii kitendo ambayo umetendea dadako.
Daddy, hau make sense at all.
Alafu at the same time tulisema kwamba lazima tu make sure tuone huyu mtoto huyu dadako make sure amekurudishia mali yako. Yeah? Na wachane na wachane na nyumba yako, awache bwana yako.
Mimi najua daddy, mimi sijai kukosea heshima. Sijai kukosea heshima, sijai kosa kufanya kitu ninaambia nifanye, lakini kwa sasa utaniacha tu mimi nifanye vitu zangu, mambo zangu kivyangu. Msichana mwenyewe amejaa kiburi. Unamsikia hataki kuambiwa, hataki kusikia. So mimi I'm going to do things the way I think right.
Kitendo kama hii ambayo umeanza, ulitoa kwa familia gani? Kwa sababu familia yangu haikuwa na vitu kama hizi.
Yeye hiyo kiburi ako nayo alitoa wapi? Muulize. Angekuwa asharudisha vitu zangu, singekuwa hapa. Tangu day one nikimwambia Bernice, leta vitu zangu na wachane na bwana yangu. Aliishi kunipeleka hivi. Ni hiyo kiburi yake. Angekuwa amerudisha vitu zangu, mimi sina shida na yeye.
Sasa nyinyi watoto hamtaki kusikiza ile kitu nasema.
Mtu unafaa kuwa unaongelesha ni yeye actually. Hata si mimi. Mwambie achane na maisha yangu.
Hii tulishaongea na sasa hii kitendo na nimekuita kwa sababu hii kitendo ambayo umemtendea. Hii ni kitendo ya unyama, hii ni kitendo baya sana.
Daddy tuliongea lakini
Kama mimi ni mzazi wenu lazima msikize ile kitu anasema. Mimi kama baba yenu lazima msikize ile maneno nawaambia. Lakini mkiendelea hivi, sasa community hata watu wa jirani watasema namna gani? Wewe umemwekea mkia.
oh, so unajali vile majirani wanasema.
Tena umemwekea mkia. Unajua kuna vitu zingine ambazo sasa wewe mwenyewe haifai.
Unajali vile majirani wanasema kuhusu mkia.